Bana, kwenye Jua Kali tamthilia imezidi kuwa tamu zaidi, mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi, yani kama jua limekuwa kali zaidi, yani linachoma ile mbaya kinoma noma. Ugomvi unamhusisha Mr. Patrick na Regina baada ya kutoka na Enzo Dina, walirudi nyumbani. Mr. Patrick alikasirika sana kuweza kumwona Enzo akitoka na mke wake Regina usiku kama ule pale, jambo ambalo lilisababisha mtafaruku pale nyumbani na kuweza kuzichapa Edina. Bana, Enzo akaamua kwenda kuzuia, alichokutana nacho ni kipigo bwana. Sasa baada ya ugomvi huo kuweza kuisha pale, tunaona tena majira ya usiku ikawa ni chumbani kwao sasa wawili Mr. Patrick na Regina wakawa wanajibiziana maneno sasa, wanatoa maneno ambayo nyumba nzima ikawa inasikia. Yani Enzo alikuwa anasikia maneno kama haya ambayo yalikuwa yanaongelewa, na utakumbuka kwamba Enzo anampenda sana Madam Regina. Kwa hiyo alipokuwa anasikia maneno kama yale Mr. Patrick akiwa anamtolea Regina, alikuwa anapata wasiwasi mkubwa sana kwamba huenda atapigwa huko ndani na ataweza kumdhuru kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Mr. Patrick alikasirika. Na ikumbukwe usiku ule ule Mr. Patrick aliweza kumtia makofi kijana ambaye anaitwa Enzo kwa kuweza kuingilia ugomvi wa familia yake. Alichokiamua hapo sasa ni kuamka na kwenda kumgongea Davis. Akamwambia Davis, kuna kitu kinaendelea huko kwa Mr. Patrick na Regina, ugomvi umekuwa mkubwa sana, tuze tukaokoe. Sasa kilichofuata Davis akamwambia blaza, nyumba hii tumeishi muda mrefu sana na hao ugomvi wao hauwezi ukaisha saizi, wameanza kugombana muda mrefu sana, hebu tutulie, tuache, wakimaliza wataendelea na mambo yao. Enzo akamwambia blaza, wanaweza hawa wakajizuru kwa sababu ameonekana ni mtu mwenye hasira sana Mr. Patrick. Enzo Davis akamwambia kijana, tulia, huna kosa lolote humu ndani, waache wakimaliza ugomvi wao watamalizana wenyewe, huu ni ugomvi wa kifamilia. E bwana, ni utamu na bana mazito ambayo amezidi kutokea kwenye tamthilia yako ya Jua Kali. Keep enjoying.